Tuombe. Baba wa mbinguni, asubuhi hii kuelekea mchana umekubali tuje mbele zako, tunaomba utupokee. Tukiwa na mizigo mizito tuliyoibeba kwa muda wa mwaka mzima, mingine hata tustahili kusimama mbele zako, lakini kwa upendo wako mkubwa, upendo usiokuwa na kifani, umekubali tuweze kusogea mbele zako. Yesu, tunasema asante. Na hivi tunaomba utualike wewe mwenyewe katika meza yako takatifu, kama Yesu ulivyowaalika wanafunzi wako. Weka ndani ya mioyo yetu mioyo ya unyenyekevu, tukutane nawe katika meza hii. Hata tusipokutana nawe tena katika meza hii ya duniani, tukutane nawe katika meza ya ufalme wako wa mbinguni, meza iliyojaa mizabibu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Ninalo somo fupi asubuhi hii lenye kichwa kinachosema acha kung'ang'ania tabia yako ya kuzaliwa nayo. Acha kung'ang'ania tabia yako ya kuzaliwa nayo. Tumezaliwa na tabia tofauti kila mmoja wetu. Wengine tuna nguvu, wengine tu wanyonge. Wengine ni wakali, wengine ni wapole. Wengine ni waaminifu, wengine si waadilifu. Tumezaliwa na tabia, kila mmoja na tabia yake. Lakini somo letu la leo linasema acha kung'ang'ania tabia yako ya kuzaliwa nayo. Katika fungu letu kuu la Wakorintho wa kwanza sura ya 2 fungu lile la 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni, hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulika kwa jinsi ya rohoni. Haleluya! Mwanadamu yeyote aliyezaliwa kwa tabia ya asili hayapokei mambo ya rohoni. Ni jinsi gani sasa yapokee mambo ya rohoni? Ni ili kubadilisha ile tabia yako ya asili kuja katika tabia ya rohoni. Mtu mmoja mkubwa sana anaitwa Nikodemu, katika kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 1, alijiona amepungukiwa. Alipoona nyenendo za Yesu, alipoona nyenendo za wanafunzi wake na mitume, akaona kana kwamba amepungukiwa, lakini alikuwa ni kiongozi mkubwa, mkubwa wa Farisayo, mkubwa aliyekuwa anatambulika katika Yahudi. Amepungukiwa. Ndipo kwa siri tena usiku anamwendea Yesu, anasema, Bwana, hivi nifanyeje mambo haya? Yako mengi waliobadilishana na Yesu, ingawa hayakuandikwa, lakini naamini kabisa ya kwamba Nikodemu alimwambia Yesu, mimi sistahili, mbona nimepungua? Yesu anamwambia, wewe Nikodemu, ukitaka kuuona ufalme wa mbinguni, lazima huyo mtu anayetafuta njia hiyo ya kumwona Mungu ni lazima azaliwe kwa maji na kwa Roho. Lakini anamwambia mwanzoni, anamwambia mtu huyo hana budi kuzaliwa upya. Nikodemu anashangaa, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anawezaje kuingia ndani la tumbo la mama yake Tena alafu azaliwe upya. Yesu anamwambia si hivyo Nikodemo, huwezi kwenda kuingia ndani ya tumbo la mama yako uzaliwe upya. Lakini kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Lazima uzaliwe kwa maji na kwa roho. Wengi wetu tumezaliwa kwa maji kwa sababu tumebatizwa katika maji mengi, lakini tunahitaji kuzaliwa kwa roho. Haleluya! Ule utu wetu wa kale wa asili upate kupotea. Ulikuwa mkali, hata kama mtu anakuambia hivi, wewe mbona mkali namna hii, usiseme sasa si ndivyo Mungu alivyoniumba, sasa mimi nifanyeje? Yaani unamlaumu tena Mungu, kwa nini alikuumba mkali, sasa mimi nifanyeje? Ndivyo Mungu alivyoniumba. Mbona wewe unalalalala tu kanisani? Maisha yangu ni hivi, ndivyo hivyo nalalalalaga kanisani, ndivyo Mungu alivyoniumba. Mbona wewe unatembea unavuta mguu mmoja kushoto unakwenda kulia, wa kulia unaenda nyuma? Anasema ndio hivyo hivyo Mungu alivyoniumba. Acha ule uumbwaji wa asili, badilisha tabia yako. Badilisha tabia yako. Katika kitabu cha Waefeso sura 4 fungu lile la 22 hadi la 24 anasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna gani? Kwa namna ya Mungu, katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya! Kama ulikuwa mkali, kuwa mpole, maana umemvaa Kristo. Kama ulikuwa utoi zaka na sadaka, toa zaka na sadaka, maana wewe ni wa rohoni. Kama ulikuwa hutaki kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu, kwa maana sasa wewe ni kiumbe kipya. Kama ulikuwa mzinzi, acha uzinzi, kwa sababu wewe ni wa rohoni, si wa matendo ya mwilini. Kama ulikuwa mwizi, acha kuiba, kwa sababu hiyo wewe ni kitakatifu cha Mungu. Haleluya. Katika kitabu cha Yeremia sura 13 fungu lile la 23, tusome mahali hapo. Yeremia sura ya 13 fungu la 23. Yeremia anayaona haya kwa taifa la Israeli. Anaandika onyo mahali hapa. Anasema hivi Yeremia sura 13 fungu la 23. Yeremia anasema maneno haya ya kwamba, je, Mkushi aweza kubadili ngozi yake? Au chui madoadoa yake? Kama anaweza. Halo, tuko pamoja? Mkushi ni kabila fulani zinapatikana kule Ethiopia. Nadhani Wakushi ni watu weusi, wananizidi hata mimi. Unaweza ukaibadilisha ngozi yako kwa sababu umeenda kuinunua dukani. Hongera sana.
Lakini maandiko yanasema hutaweza kuibadilisha ngozi yako. Mkushi anaambiwa, je, aweza kuibadilisha ngozi yake? Chui aweza kubadilisha madoadoa yake? Naamini wote tunamfahamu mnyama chui. Hata twiga tunamfahamu. Ni mnyama aliye na madoadoa. Je, aweza kuyabadilisha? Je, pundamilia aliye na milia yake aweza kuibadilisha? Iache kutoka juu kwenda chini, ianze kuenda kichwani na mkiani? Maandiko yanasema la, hawezi. Tena wataalamu kwa pundamilia wanasema ukiwaona wanafanana, lakini milia yao haifanani. Kila punda ana mistari yake. Ni kama vidole vyetu hivi, unapobandika pale, kila kidole chako hakifanani na cha yule. Watu wote walioko duniani, yani ukibandika vidole vyao hapo, hutapata hata mmoja kidole chake kinafanana na cha mwingine. Mungu wa ajabu sana. Watu bilioni karibu 7 na zaidi, lakini vidole vyao havifanani. Sema Bwana Yesu atukuzwe. Kama mkushi hawezi na chui hawezi, anamalizia anasema hivi, ndipo nanyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Kama chui aweza kubadilisha madoadoa yake na mkushi aweza kuibadilisha ngozi yake, basi na wewe ambaye umezoea kutenda mabaya waweza kuibadilisha tabia yako ukawa mtenda mema. Haiwezekani, ila kwa Yesu inawezekana. Narudia, kwa wewe ambaye umezoea kutenda mabaya, haiwezekani kubadilisha tabia yako ya kutenda mabaya ili ukatende mema. Kama chui asivyoweza kubadilisha madoadoa yake, wala mkushi kubadilisha ngozi yake, lakini kwako wewe na mimi yawezekana. Kwa Yesu aliyekufa pale msalabani, anayesema leo unatakiwa uzaliwe kwa mwili na kwa roho, anayesema unatakiwa uumbe mpya moyo wako, anayesema kwamba uache uwe uasili wako wa zamani, mwanadamu ambaye una asili ya zamani, ugeuke umwangalie Yesu msalabani, maana anataka kukubadilisha uwe mtu wa rohoni. Kwa Yesu tu, hapo ndipo tunakwenda kubadilika. Kwa Yesu tu, hapo ndipo tunaweza kuishi maisha ya rohoni. Mchana huu ni kualike umpokee Yesu. Tuache tabia zetu za zamani, tuache mienendo yetu ya kale, tuache mazungumzo yetu ya mizaa ya kale, tuzungumze mambo ya rohoni. Mchana huu karibie katika meza yake, akubadilishe kabisa kabisa kabisa, utoke katika utu wa kale na uwe na utu upya wa kuzaliwa ndani ya roho. Kama ni wazo lako, kama ni hitaji lako katika maisha haya, na kualika usimame tuweze kumwalika Mungu ndani ya mioyo yetu. Mtakatifu, mtakatifu, Takatifu Baba yetu wa mbinguni, ijapokuwa tumetanga mbali na maisha haya, tunaomba utusamehe. Badilisha maisha yetu, miili yetu na mioyo yetu iweze kukuelekea wewe katika maisha haya yenye dhiki na taabu. Maana ni ahadi ya hakika ya kwamba atakayeishi maisha ya rohoni, atakayebadilisha utu wake wa kale, utu wake wa kuzaliwa wa asili na kupokea utu upya, ni hakika utakutana naye katika ufalme wa mbinguni. Kuwa pamoja nasi sasa tunapokwenda kukaribia meza yako takatifu. Baraka zako na ushirika wa Roho wako Mtakatifu na mwana ambaye damu yake na mwili wake viliharibiwa, vikachubuliwa na damu ikachuruzika kwa ajili ya kututakasa makosa yetu, itutakase tangu sasa na hata milele. Amen.